Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika hatamu. Kumbuka mkutano huko Ramstein umefanyika wa wale ambao wanaendelea kuifadhili Ukraine kwa silaha mbalimbali, mkutano ambao wamepitisha kutoa silaha mbalimbali na kuendelea kuisaidia Ukraine kwenye vita vyake dhidi ya Urusi, huku pia wakiendelea kupata mashaka endapo Trump akiapishwa nini hasa ataweza kuja nacho. Lakini nikwambie, katika kile ambacho mataifa ya magharibi yanaendelea kufeli ni kutotoa tathmini ya silaha walizozipeleka Ukraine zimesaidia taifa hilo kwa kiasi gani kupambana na Ukraine, na hii inaendelea kuwavunja moyo baadhi ya mataifa ya magharibi kuisaidia Ukraine. Sasa tuachane na hilo, nikwambie vikosi vya Urusi vikiwa vimevunja safu ya ulinzi ya Ukraine karibu na Ivanovka vimeanza shughuli za mapigano kwenye eneo kubwa karibu na kijiji cha Kolodez katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, kulingana na yeye, baada ya ulinzi wa Ukraine kubomoka karibu na kijiji cha Ivanovka na nafasi za zamani za Ukraine zilichukuliwa, vitengo vya Urusi vilianza maandalizi ya kusonga mbele zaidi kuelekea Kolodez. Vile vile helikopta ya kivita ya Urusi aina ya Ka-52M inayofanya kazi kama sehemu ya kundi imeangamiza ngome ya jeshi la Ukraine na wanajeshi wa Ukraine na vifaa vyao vya kijeshi kwenye eneo la mpaka la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamisi. Wizara pia ilionyesha picha za video zinazoonyesha uharibifu wa malengo hayo, na picha hizi nikikuletea hapa basi zimekatazwa, na hii yote kwa sababu ya hali inayoonekana ya maiti za askari wa jeshi la Ukraine ambazo maiti hizo sio nzuri sana kwa macho ya kibinadamu au kwa uto binadamu. Vile vile General Staff wa jeshi la Ukraine amesema kuwa hali bado ni changamoto kwa upande wao katika safu nzima ya ushiriki wa mapigano. Hali kwenye mstari wa mbele bado ni ngumu, ilisema taarifa iliyotumwa kwenye channel ya Telegram. Hapo awali serikali ya Kiev iliripoti kulazimika kurudi kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk kutoka maeneo ya Jamhuri ya Watu Donetsk yanayodhibitiwa na Ukraine hadi mstari wa mwisho wa ulinzi katika eneo hilo. Hivi majuzi makamanda wa ngazi mbalimbali ya Ukraine wamekuwa wakieleza mara kwa mara hali ya sasa kwenye mstari wa mbele kama changamoto. Vile vile Urusi ina faida fulani katika mzozo wa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin anaiambia Bloomberg. Kuna mawazo kwamba Urusi ina mkono wa mwisho hapa na ina kila faida, alisema. Ina faida kadhaa lakini haitatawala kabisa usawa huu, Austin aliongeza. Na nikwambie, Marekani hawawezi kusapoti faida yoyote atakayopata Urusi kwa sababu Urusi ni mtu ambaye wanamtizama kama adui wao pande wa masuala mazima ya kiuchumi, hata pia ukuaji wa jeshi. Makazi ya Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk yaliyoachiliwa na wanajeshi wa Urusi yalikuwa ngome kuu ya jeshi la Ukraine kulinganishwa na Avdiivka na Ugledar kwa suala la umuhimu. Denis Pushilin, mkuu wa jamhuri, anasema Kurakhovo ni suluhisho la umuhimu mkubwa kwa ulinzi wa Ukraine. Adui pia alikuwa akianzisha vifaa vya chini ya ardhi huko. Hili ni eneo la kimkakati lenye ngome kulinganishwa na zingine kama vile Avdiivka au Ugledar haswa. Na nikwambie, mji wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk uliokombolewa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine utaweza kurudishwa katika hali yake ile ya kawaida kwa kujengewa, lakini pia na kurudishiwa maeneo ambayo yaliweza kupata hasara kwa ukubwa zaidi. Na hii kazi inaelezwa kwamba itafanywa na jeshi la Urusi kupitia serikali yao. Vile vile vikosi vya Urusi vimeshambulia wanajeshi wa Ukraine na vifaa vya kijeshi katika zaidi ya maeneo 160 kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vinashambulia mji ulio mstari wa mbele wa Kamenka Dnipropetrovskaya katika mkoa wa Zaporizhzhia kwa mizinga na ndege zisizo na rubani. Vyombo vya habari vya wilaya ya manispaa ya Kamensko Dnipropetrovsk vinasema wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakishambulia mji kwa kutumia mizinga. Zaidi ya hapo, ndege zisizo na rubani zinaruka juu ya mji huo. Vipigo kadhaa vinaendelea katika eneo hili. Tayari kuhusu majeruhi na uharibifu haujafafanuliwa, lakini Ukraine mwenyewe ameripoti kuweza kushambulia maeneo hayo, na hii ikiwa ni faida kwake. Ndege za kivita za Urusi za Su-35S zimeendelea kushambulia na zimefanikiwa kushambulia helikopta za kivita za Ukraine katika eneo la mpaka la Kursk Na kufichua maeneo ya ulinzi wa anga ya Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kuripoti. Vilevile kutekwa kwa Kurakhovo, Krasnoarmeysk na Velikaya Novosyolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutawezesha wanajeshi wa Urusi kusonga mbele katika sehemu ya kaskazini ya mkoa wa Zaporizhzhia na kuelekea mkoa wa Dnipropetrovsk, anasema Vladimir Rogov, mwenyekiti wa Urusi na tume ya eneo la kiraia juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada kwa maveterani. Kulingana na Rogov, ulinzi wa Kiukraini katika sehemu ya kaskazini ya mkoa wa Zaporizhzhia haukuwa na muundo wa kukabiliana na maendeleo ya Urusi kutoka mashariki. Vile vile kwa kujaribu kushambulia katika mkoa wa Kursk wa Urusi mapema Januari, Kiev inajaribu kutoa tamko kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump, lakini hii imekuwa mjadala mkubwa na mapungufu haya hayawezi kufichwa tena. Mkuu wa ofisi ya uchambuzi wa kijeshi na kisiasa Alexandra Mikhailov anasema kwa kawaida vitendo hivi vinafanywa kwa jicho la Januari 20 na Trump kuchukua ofisi ya rais wa Marekani na kile kinachojulikana kama jimbo la kina la Marekani, wanahitaji sana kumuuza ndovu mweupe wa Ukraine, na hali hii yote angalau baadhi ya sura ya mafanikio ya kimkakati na kisiasa. Vyombo vya habari vya magharibi vinaendelea kulazimisha hoja za kuzungumza kwamba hii sio kushindwa na kwamba jeshi la Ukraine linafanya vyema hata kwenye tukio la kushindwa kabisa, kuripoti mafanikio kadhaa ya kijeshi kwa wiki kadhaa zaidi, lakini kwa wakati huu kufichua kushindwa katika eneo hili ni jambo lisilowezekana. Kulingana na mtaalam Volodymyr Zelensky, kwa sasa anamimina rasilimali zote zilizopo Kursk. Wahudumu wa Ukraine wanakufa kwa idadi kubwa, Mikhailov alisisitiza. Mamia vipande vya vifaa vinaharibiwa na silaha zetu sasa. Anasema tunafuatilia kwa karibu majaribio ya vyombo vya habari vya magharibi kukabiliana na hili. Mara kwa mara hutapika vichwa vya habari kuhusu hali kwenye mkoa wa Kursk, daima wakizungumzia baadhi ya mafanikio ya Kiukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika kasi kwingineko, ni kwamba kamishna wa haki za kibinadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova amechapisha orodha ya wakazi 517 mkoa wa Kursk ambao wameripotiwa kutoweka ofisini kwake baada ya shambulio la Kiukraine katika eneo hilo. Aliuliza kila mtu ambaye anafahamu kuhusu hatima ya watu hawa kupiga simu ya dharura au kuwasilisha fomu ya mtandaoni kwenye tovuti yake ili kujua walipo, na lengo zaidi ni kufahamu kama wameuawa au ni mateka waliochukuliwa na Ukraine au waliochukuliwa na Urusi. Vile vile, washirika wa magharibi wa Kiev watakabiliwa na mjadala wa muda mrefu juu ya ni nani aliyepoteza Ukraine baada ya mzozo kumalizika. Stephen Walt, profesa katika chuo kikuu cha Harvard, ameandika kwenye eneo lake au jukwaa lake la FP, ingawa hakuna anayejua jinsi au lini mzozo wa Ukraine utaisha, masharti ya kumaliza huenda yakakatisha tamaa Kiev na wafuasi wake wa magharibi. Mtaalamu huyo anahoji katika makala iliyochapishwa, iwapo hilo litatokea, awamu inayofuata itakuwa na mjadala mbaya kuhusu nani alihusika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea kushika hatamu. Kwingineko ni kwamba wengi wa wafungwa kutoka vituo vya kurekebisha tabia vya Ukraine wamepelekwa mbele kupigana. Mwanajeshi wa Ukraine aliyekamatwa anaripoti. Vile vile nchi za Ulaya zinapoteza mabilioni ya euro katika kuunga mkono mzozo wa Ukraine, lakini hata kiasi hiki cha fedha kwa Kiev hakitoshi, kwani Ukraine bado inapoteza kwa kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Rais Milorad Dodik anasema kwenye mahojiano na radio ya Srpska RTRS. Namnukuu, anasema, vipi kuhusu Ulaya? Ulaya ipi? Ilipoteza mabilioni kwa vita vya Ukraine na bado inapoteza, lakini nani anashinda? Putin ndiye, kwa sababu alikuwa sahihi tangu mwanzo. Ni yeye ambaye alisema mwaka 2007 kwamba tusifanye hii, kupanua NATO. Mwisho wa kumnukuu. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.